YouTube channel ya msanii wa maigizo nchini Clam Vevo imedukuliwa. Nikisema imedukuliwa kwa maana ya kwamba imehakiwa. Kupitia peji yake ya Instagram ameweka wazi na kusema kwamba YouTube channel yake kwa sasa hivi imehakiwa. Karibu sana, mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Kama ni mara yako ya kwanza pia unatufuatilia sisi kama Mpenja TV, nguvu kubwa na shavu kubwa tunapewa na Toshikago, yani wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Thailand pamoja na Indonesia, alafu kuletea katika nchi zote za Afrika ya Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda pamoja na Rwanda. Unafahamu kwamba Clam Vevo huyu ni msanii wa maigizo nchini, hususa comedy, watu wamemfahamu kuanzia huko kitambo mara kadhaa. Pia nishawahi kufanya naye interview nikakuwekea hapa kupitia peji ya YouTube channel ya Mpenja TV. Nafikiri utakuwa umeona namna ambavyo amekuwa akifanya huko kwenye mitandao ya kijamii. Pia amewavutia watu wengi sana. Ni moja kati ya msanii ambaye anashikilia rekodi ya kuwa namba 1 kila chati inapotoka ya mwezi ya comedian Tanzania hapa. Mwezi uliopita ameshika namba 1 akiwa na viewers milioni 9, namba 2 ikiwa ni Mkojani Gang. Sasa kupitia Instagram yake ameposti video fupi ikimuonesha akiwa anafunguka juu ya hilo ambalo amelisema kwamba YouTube channel yake imehakiwa, hivyo anashindwa kuposti episode ya 3 ya Best Friend. Hii ni tamthilia yake mpya ambayo inaendelea yuko YouTube. Mara kadhaa ameshaposti episode ya kwanza na episode ya pili kama ambavyo ameshawahi kufanya kwenye episode nyingine kama Big Boss, na zimefanya vizuri sana. Sasa hapa kana kusema kwamba anashindwa kuposti kwa sababu ya YouTube channel yake kuhakiwa, lakini anasema watu wa IT wanashughulikia hili na kila kitu wanafikiri kitakaa sawa, lakini clip au episode ya 3 ya Best Friend imekamilika na kila kitu kipo sawa hapa. Sasa msikilize namna ambavyo Clam Vevo alikuwa akifunguka hapa na kuongea juu ya hichi ambacho kilikuwa kimetokea kwa upande wake.
Hello guys, mambo vipi? Bwana, tumehakiwa akaunti yetu ya YouTube. Kwa hiyo tunashindwa hata kupost Big Boss. Nini? Best Friend episode namba 3 tayari imekamilika, lakini tunashindwa kuipost kwa sababu akaunti imehakiwa. So ma IT wako wanahangaikia. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itakaa sawa na tutaachia chuma yetu.
Nafikiri utakuwa umemsikia hapo. Sasa kuna baadhi ya watu wengi wameenda kuhoji hapa, wengine wamempa pole kwa kile ambacho kimemkuta Clam Vevo, kwa sababu YouTube channel yake ndiyo ambayo inafanya watu wengi wamemfahamu. Instagram pia imefanya watu wengi wamemfahamu. Hivyo hapa unaona Saje ameenda kucomment kwa kumwambia pole mwanangu, Clam akajibu kwa emoji fulani hivi ya kuhuzunika. Alafu Vanilla pia alicomment du, pole mwanangu, hapa akamjibu na emoji ya kuhuzunika. Mwingine huyu alicomment na kusema watu hawapendi vijana wenzao wanaofanikiwa. Huyu akasema kabisa. Mwingine amesema da, hii dunia kila sehemu fitna za waja zipo, ili mradi turudishane nyuma, pole sana kaka. Huyu Fumau amesema inshallah itarudi hii familia Clam Chris, akamtaga hapo Clam akasema inshallah. Sara Masha amesema amin, itarudi boss. Clam amejibu inshallah, kwa uwezo wa Mungu kila kitu kitakuwa sawa. Kwa watu ni wengi sana ambao wamecomment hapa, hususan kumtakia Clam Vevo kwamba YouTube channel yake irudi na kila kitu kiwe sawa kama ambavyo mwanzo amekuwa akifanya kazi zake. Wewe una kipi cha kumshauri Clam Vevo? Lakini pia una kipi cha kumwambia Clam Vevo? Mwambie hapo kupitia page ya Mpenja TV, unaweza ukacomment hapo, kisha comment yako kuambia kipi ambacho cha kumwambia, kumpa pole na chochote kile. Mimi nitamtafuta Clam Vevo ili kufahamu namna halisi ya kile ambacho kilikuwa kikiendelea, kile ambacho kimetokea, ni nini ambacho kinaendelea kwa upande wake. Nitampigia simu alafu pia nitakwambia kile ambacho kinaendelea kwa namna ambavyo yeye atafunguka. Asante, mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Endelea kufuatilia Mpenja TV. Sisi kama Mpenja TV, nguvu kubwa na shavu kubwa tunapewa na UBA Ujiji Broadcasting Academy. Hichi ni chuo cha uandishi wa habari kinapatikana pale Kigoma mjini. Kama unahitaji kuwa mwandishi bora wa habari, fika pale kwa ajili ya kujipatia elimu yako ya uandishi wa habari iliyo bora na isiyokuwa na longolongo. Asante, endelea kufuatilia Mpenja TV. Karibu.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa Masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.